Tukutane Alhamisi, nitamdufua, nitamgonga, nitamchapa. Nina pira tsunami mimi kaka.
Mzee Utopolo, timu imecheza na imepata ushindi wa goli 2-1, lakini eneo la ushambuliaji limeonekana likiwa linakosa nafasi nyingi sana.
Yes.
Nini ambacho umekiona katika huu mchezo mpaka nafasi zote hizo zikaenda?
Kwanza mechi ya leo, elewa, huu tumemfanya mtego kwa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi walikuwepo ndani humo. Wewe unafikiri kwa mfano ningemwamba zile goli 8 au 7, mtoto wa Mudi angekimbia, singekuja siku ya ngapi? Ya Alhamisi. Na ndio maana leo nikaona bora nikose magoli mengi mengi ili watoto wa Mudi waseme kumbe goli zenyewe mbili tu. Moja la kawaida ile inaitwa cross Campbell na pili lile la penalti. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi mpaka hapa kidogo wanapata pata faraja faraja kwamba kumbe magoli yenyewe mawili tu. Kwa hiyo hapa nimemtega. Ukisikia baba mtego huo, mtoto wa Mudi nimemtega. Sasa yule Kwale mwambieni wanaume tushamtegea mtego, mwambieni aje Alhamisi. So anasema kuna magoli mengi nimekosa. Sasa yale niliyoyakosa kosa yote yale, yote ya kwake Alhamisi. Kama uamini njoo Alhamisi uone. Tuko vizuri kaka. Kwa ile migoli yote ile unaona zilikuwa zinapigwa zinapaa, zinapigwa zimeenda huku zimegonga swinya kwenye mbavu ndogo kule. Zote Alhamisi zote tunazikusanya zote za kwake zile. Nimekwambia 5 mara 2 ngapi? 10. Kwa sababu unaona jinsi gani kwamba kwanza yeye mwenyewe kashajitengenezea sanda. Kwa hiyo siku Alhamisi kazi yangu ni kuja kuzika tu. Kwa sababu msimu uliopita alitengenezaga na jeneza. Kweli tukamzika kihalali, tukamzika na futi 5, tukamzika na futi 2. Sasa msimu huu katengeneza sanda, sipata hata kazi ya kunyanyua, maana jeneza msimu uliopita lilikuwa zito lile, lina miti ya mpingo. Kwa hiyo siku Alhamisi na ile jeneza ilivyo kwenye pesa, mimi nakuja najiwaambia tu. Ili nyinyi mnakubali mtoto wa Mudi atufunge Alhamisi? Eti kwa pila lile bovu tufunge sisi. Kwanza jipongezeni kwa kuvunja historia kwa kujaza viwanja viwili duniani kote hakuna. Hey, GSM, GSM, GSM. Hey, yes, sasa. Unaona bana. Kwa sisi ndio vidume. Mkizungumzia wakurungwa katika nchi basi ni sisi. Hakuna mtu mwingine jamaa. Kwa hiyo Yanga sisi tuna uwezo wa kujaza tena ikiwezekana tu msimu ujao watengeneze viwanja vitatu na tuna uwezo wa kuvijaza. Watoto mimi naambiaga wao na mashabiki wachache waga nabisha. Sasa wameona sasa shughuli ya wanaume leo tumejaza Benjamin Mkapa mashabiki 70,000, tukaenda tukajaza na shamba la bibi mashabiki 50,000, ukichanganya unapata piga idadi mwenyewe hesabu unapata malaki na malaki huko. Kwenda kwa tujipongeze. Na Mama Samia mwenyewe nimeona jana kapiga kwa njia sauti. Leo amepiga radio call, alikuwa live kwenye Insta. Bora ajisikia kwamba ile timu ndogo atapigaje live? Leo ameona kwa sababu vidume wenye historia zetu mabingwa. Akaona bora aweke live tumuone. Nyinyi wenyewe mmemuona. Na unaona leo kulikuwa kuna tupu za serikali. Mtoto Mudi anakuja nani kwa mfano? Hata jana wenyewe waliokuja anasema ngoja tuende tukalifariji ili totokiwa hili. Lakini sisi mabingwa historia lazima waje, serikali zima lazima ije. Kwa hiyo tuwaambie wale waliokuja leo.